Ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya kuwasili jijini Mbeya katika tamasha la ngoma asili lililoandaliwa na taasisi ya Tulia Trust likihusisha vikundi zaidi ya 150 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Dr. Tulia ametaka Watanzania kurithishana utamaduni wa nchi yetu, huku pia akitoa wito kwa vikundi vya sanaa kutumia ngoma kama shughuli za kiuchumi ili kupata kipato.
Wengi mmetoka mbali na wengine ni wenyeji hapa. Hivyo kipekee kabisa ni washukuru na kuwapongeza vikundi 82 vya Mbeya mjini. Ninawapongeza sana kwa sababu nyinyi mmejitokeza kwa wingi na kwa hivyo mmekuwa na utayari wa kuwapokea wenzenu. Lakini kujitokeza kwenu kwa wingi manake zawadi nyingi zitabaki hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo ninawapongeza sana na naamini mtaendelea kujiandikisha wengi zaidi. Sasa pongezi hizi, sababu mojawapo ni kwamba ninyi mkifanya, wakati mnauenzi utamaduni wetu, sisi kama Tulia Trust ni kazi yetu kuwasaidia ili muendelee kuenzi utamaduni wetu, lakini wakati mkifanya hivyo muendelee na ninyi kujipatia kipato. Yaani muone kuenzi utamaduni wetu, kucheza ngoma ni shughuli ya kiuchumi, na ndicho ambacho tunakifanya. Ndio maana pamoja na kwamba kuja hapa kwenye tamasha unakuja bure, hujalipa kiingilio. Vikundi vyote hivi vya ngoma hakuna kikundi hata kimoja kilicholipa kiingilio. Mnakuja hapa, sisi tunajitahidi, mnalala bure, mnakula bure, na zawadi mtaondoka nazo ili ziwaondoe kwenye hali yenu ya chini na kuwapeleka juu. Sasa wakati tukifanya hiyo kazi ya kuwafanya nyinyi mpate maendeleo kwenye vikundi vyenu, tunatamani pia muendelee kuurithisha utamaduni wetu. Na hivyo nitumie fursa hii kuvishukuru sana vikundi ambavyo vina watu wa rika zote. Kwa nini ni muhimu kurithishana utamaduni wa nchi yetu kutoka kizazi kimoja na kizazi kingine? Na sisi kama Tulia Trust tulianzisha matamasha haya ili tuweze kuenzi utamaduni wetu wa ngoma. Lakini ninyi ni mashahidi, tumeenda mbali zaidi. Sasa tuna hoja za chakula na machifu wetu wako hapa miaka yote, tulikuwa tunaendelea kujipanga na tutaendelea kujipanga. Tunaenda kwenye chakula, lakini huko mbele tunakoenda machifu wetu tutaweka utaratibu mzuri. Wanapokuja hapa, watu ambao wanatamani kujifunza kuhusu kabila fulani watakuwa wanaenda sehemu fulani, basi wanawakuta machifu hapo, wanawaelekeza namna wanavyofanya mambo huko. Utamaduni wetu wa Tanzania tutautunza sisi wenyewe, tutaulinda sisi wenyewe, na kupitia tamasha hili ambalo sasa ni msimu wa 8, tumejidhatiti kufanya kazi hiyo kikamilifu kabisa. Sasa jambo lingine ambalo nilitaka kulisema ni washukuru wote, kwa sababu shughuli ikiandaliwa kama hivi, kama hamkuja haitokuwepo. Nitumie fursa hii kuwashukuru vikundi vyote vilivyotoka mbali kuja kuungana na sisi hapa. Huwa tuna vikundi vingi vinakuwa vya kwanza, vikundi vingi mshindi wa pili, vikundi vingi mshindi wa tatu. Hao wote huwa wanapata zawadi. Na sisi kwa nini tunaendelea na matamasha haya? Ni kwa sababu kadri tunavyosikia hadithi nzuri, kadri tunavyosikia simulizi nzuri kutoka kwa hawa ndugu zetu ambao tumekuwa nao miaka yote, namna walivyotoka hatua moja kwenda nyingine, namna ambavyo wametoka kwenye nyumba za nyasi kuelekea kwenye nyumba za bati, namna ambavyo wameweza kusomesha watoto, na sisi tunatia bidii ili tuwasaidie Watanzania wengi zaidi. Mbeya oye! Mbeya oye! Sasa nimesema hapa kwamba ninawashukuru wadhamini. Kabla sijaanza kumshukuru mmoja baada ya mwingine, nitumie fursa hii kuwashukuru wajasiriamali wote ambao mmejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kufanya biashara. Kwa sababu hii tunayofanya, pamoja na kusema kuhusu hao watu 3700 ambao tunatamani watoke hatua moja kiuchumi kwenda hatua nyingine, wakati wakitusaidia kuhifadhi na kuenzi na kuulinda utamaduni wetu. Lakini na nyinyi pia, hii ni sehemu yenu ya fursa ya kufanya biashara. Sasa nasema ni fursa ya kufanya biashara kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa ambaye amejenga kibanda chake hapa amekuja bure, hamna kodi anayodaiwa wala Hakuna pesa aliyodaiwa. Lakini mtumie fursa hii vizuri. Fursa hizi kwa sababu haziji kila wakati, japo zinakuja kila mwaka. Kipindi zinapokuja basi itumie kikamilifu ili ikusaidie kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana, kuwashukuru sana, kuwashukuru sana wenzetu wa Wasafi Media. Wasafi Media tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi. Nimewataja kipekee kwa sababu pamoja na kwamba ni sehemu ya vyombo mbalimbali vya habari ambavyo nitavishukuru hapa, lakini ninyi huwa tunaungana siku kama ya kesho, japo tumeanza mapema, lakini tunaungana siku ya kesho kuwa na kitu kimoja, Wasafi Festival, tukiungana na Tulia Traditional Dances Festival. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuungana na sisi, na jambo hili linazidi kuwa kubwa, na tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atuweke liendelee kuwa kubwa kubwa na kubwa zaidi. Kwa hiyo asanteni sana Wasafi, lakini kipekee mmiliki sasa wa Wasafi Media Diamond Platnumz, tunamshukuru sana na wasanii wake wote, namna anavyoungana na sisi kila wakati tunapomuomba kuja kushiriki nasi. Sasa siku ya kesho ndio siku ambayo itakuwa kilele cha tamasha letu. Wakati huo huo, siku ya kesho itakuwa pia ndio siku ambayo Wasafi Festival itakuwa hapa Mbeya mjini. Ndugu zangu wana Mbeya, ndugu zangu wana Mbeya, ndugu wa Tanzania wenzangu, siku ya kesho kutakuwa na mambo mazito hapa. Karibuni sana.